I'm representing 255 Bongo Tanzania, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye Insta story ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa. As you know, every day tunakutana hapa kuweza kupeana zile update ambazo zina trend kupitia platform moja tu ya Instagram. Na leo chapter ya kwanza ya Instagram inafunguka kwenye ukurasa wa Mkenya 254, anaitwa Prezzo, miongoni mwa artist ambao wanafanya vizuri East Africa na Africa kwa ujumla. Unakumbuka kwamba Prezzo alishawahi kukimbizwa hospitali, ambapo hii ilikuwa ni baada ya vyanzo vya habari nchini Kenya viliandika kwamba Prezzo amelazwa katika hospitali ya Karen mara baada tu ya kuchanganyiwa dawa za kulevya aina ya cocaine na Viagra, kulewa kisha kubakwa na wasichana watatu katika chumba kimoja hotelini huko nchini Kenya. Hii story ilitrendi sana na ilienda mbali zaidi, comment zikawa ni nyingi, watu wakasema oh, Prezzo ni namna gani, vipi mpaka kufikia kiasi hiki, wademu watatu nini, manzia tatu ndo vile kwa chumba moko kumchanganyia madude. Lakini mwisho wa siku tumeona kwamba Prezzo ameweza kukanusha kupitia Instagram yake akiwa live. Prezzo amesema kwamba taarifa hiyo hazina ukweli wowote, yupo salama kabisa. Ametangaza pia kuwachukulia hatua wote ambao wamekuwa wakichafua kwa kuandika taarifa hizo.
I'm on live right now. There's a story going on about me. I just want everybody, first and foremost, thanks to everybody who called me for their well wishes. Thank you very much. That goes to show that you love me and you care about me. Now, number two, I'm not in hospital. Whatever stories that are put out there about me, they're false info.
Lakini chapter nyingine ya Insta story inaenda mpaka kule Unyamwezini kwa Justin Bieber, miongoni mwa wasanii ambao wachache wa muziki wa R&B wanafanya vizuri. Na ikumbuke kwamba Matt, kama unakumbuka pia mwaka 2015 Desemba, Justin Bieber aliachia albamu yake ya Purpose, na ilikuwa ni albamu fulani hivi iliyofanya vizuri sana na ngoma kama Sorry, What Do You Mean, unazikumbuka zile Sorry na zile What Do You Mean, oh, like that. So nyingine ni nyingi tu ambazo ziliweza kufanya vizuri, lakini kwa mara nyingine tena pia ametangaza kuweza kuachia ama kumaliza mwaka 2019 kuhitaji kuachia albamu yake mpya. Itacombine ngoma gani? Let's wait and see, tuone what's popping, what is trending. Justin Bieber. Another story ambayo imeweza kutrend kuhusiana na mke wake Rayvanny, miongoni mwa wasanii kutokea kundi la WCB. Mke wake ameweza kutrend baada ya kusema kwamba vazi ambalo amelivaa, ambaye ni mke wake Rayvanny, limegharimu zaidi ya shilingi milioni 3 za Kitanzania. Man, imagine. Umeona hiyo video hapo ambapo anatembea catwalk, mapose kama yote na hizo picha ambazo nimekusogezea karibu hapa, hilo vazi kiukweli amependeza sana sana, ni vazi moja ambalo ni zuri, lakini question mark likaja kwamba vazi milioni 3, imagine. Ukisema huna, wenzao wakasema tunacho. Yani useme mwenyewe kwamba naumia, usiseme kwamba tunaumia. So miongoni mwa story ambayo imeweza kutrend kupitia platform hiyo ya Instagram. Na issue nyingine ni kuhusiana na Ben Pol, Ben Pize, mshikaji wetu kama ametekwa hivi na mtoto wa Kikenya kule 254 Annelisa. Kwenye IG yake, post yake ya mwisho aliweza kuposti na akaandika kwamba nimekuwa hapa Miami kwa takriban wiki 3 sasa. Hali ya hewa, watu, chakula na vibe ya hapa kwa ujumla vimenifanya nimeanza kufikiria labda nihamishe makazi hapa. Ina maana mwenetu anataka kutukimbia kutoka 255 mpaka kule kwa mzee mwenyewe Trump. Kwa hiyo akaweka pale hashtag peaceful, hashtag Miami residence, hashtag peace. Bonge moja la para muonekano ambao yuko nao. Kwa hiyo ndio kama hivyo. So muda wowote hivyo akiamua kusepa, kwa vile mtoto mzuri nini uhakika. Afu kama amepunguza makali ya muziki hivi Ben Pol, ni aje ni aje mzee. Miami kumempenda para nini, amekula black yake, miwani kali. So ngoja tuone kama atahama ama ni kitu tu ambacho amekisema hivyo yani. So chapter Insta story imeweza kufunga hivyo. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Hakikisha unakaa sana sisi kuweza kutufuatilia kwenye platform zetu za Instagram @thinkers_tv kuweza kupata more detail, more information. Big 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 shout out sana kwa my brother anaitwa Peters 255, na wewe pia ambaye umetayari umesha subscribe na kuview pia kwa chochote kile ambacho tukiupload. Till next time, bye bye.